بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، بخاتمية الخاتم حسن الختام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia sote kuingiliwa na siku ya Jumaa tukufu, tukiwa katika nyumba yake Mola subhanahu wa ta'ala, tukiwa twajiandaa kutekeleza faradhi ya khutba ya Jumaa na faradhi ya swala. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na kwa rehma yake kundufu asitutoe hapa isipokuwa ametusamehe madhambi yetu. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala walio na maradhi ya dhahir na ya batin, Allah subhanahu wa ta'ala asitutoe hapa isipokuwa ametupajalia shifa. Waliokuwa na dhiki ya hapa na pale, mali, watoto, madeni, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'al lana min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja. Waliotangulia mbele ya haki, jeneza mbili zilizoko hapa na nyinginezo, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu wote, awajalie makaburi yao yawe ni raudha min riyadhil janna, awajalie roho zao ziwe pamoja na Saidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waliofiliwa Allah subhanahu wa ta'ala waruzuku subra, awajalie khalaf bora kwa salaf waliotangulia, awalipe ujra wao katika msiba kama huu, na awafungulie milango ya khairi na sisi sote kwa jumla, amin ya rabbal alamin. Ikhwat al-iman, dini yetu ya Kiislamu ni dinun ali sami, dini iliyoko juu, dini ambayo kwamba yenye kuongoza katika kila upande wa maisha, dini ambayo kwamba imepanga masalih ya binadamu min wiladatihi ila wafatihi, bal min qabli wiladatihi ila ma ba'da wafatihi. Imechunga kila maslaha ya binadamu katika dari dunia na katika dari maad, dari maash na dari maad. Kinyume na tunavyoona leo ama tunavyotasawar katika siku za leo kuwa dini ya Kiislamu imemtengezea mwanadamu ibada yake. Tukaifahamu ibada ni katika nguzo hizi nne pempani, kuta hizi nne tulio katika msikiti. Ama tukafahamu ibada ni katika umra na haji na Ramadhani na Qur'ani. Lakini ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni tariqatu hayati almuslim. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Al-Qur'anul Karim, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sala yangu, ibada yangu ya kichinjo ama ya haj ama ya umra, na maisha yangu yote kuanzia kupambaukiwa asubuhi mpaka kuingiliwa na jioni na kufa kwangu, yote haya naishi anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala niishi. Wa hakadha rabba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sahabata al-kiram. Hivi ndivyo alivyowalea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam masahaba zake watukufu. Aliwapangia ibada zao katika kuwajengea msikiti, akawapangia dunia yao katika kuwatengezea soko, akawapangia sheria. Katika sira tuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoasisi suqul Madina aliweka ma yuqaribu 15 qanunan, sheria 15 ameziweka ndani ya soko, mabaluka bil masjid, kuwa akasema amakinukum fi suqi ka amakinukum fil masajid, manake first come first serve.
Anayekuja kurauka sokoni mapema, nafasi nzuri kabisa ni yake. Hakuna mtu kufungisha hapa ni pangu kila siku, maanake kila mtu apate kurauka kila asubuhi. Na kawanini zingine sio maudhui yake, lakini alhasil ni kwa Mtume sallam amepanga maisha mpaka ya sokoni, akapanga maisha ya ndani ya nyumba, vipi family, mume na mke na watoto na wazazi wataishi katika nidhamu mzuri. Akapanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nidhamu baina ya hakim na mahkum, baina ya ra'i na raia, baina ya mtawala na mtawalwa. Akapanga pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi masalih amma za watu, min bainiha turuqat washawari', vipi watu watazihifadhi. Leo sisi ambao kwamba tumeletewa hadhara kama hii ya usafi wa mazingira, hadhara ya haki za njia katika Uislamu, ukisoma tutakavyozieleza hizi haki kisha tuzipime katika maisha yetu haya ya Mombasa ama ya Waislamu wingi Garissa ama Lamu, ukiangalia utadhani hizi sheria Mtume amewekea watu wengine sallallahu alaihi wasallam. Yani anaozungumza Mtume yaminan na tunayoyafanya sisi ni shimalan. Yani Mtume aeleza fanyeni hivi, Uislamu ni hivi. Sisi Waislamu twaishi vile kama kwamba hatutaki aliyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiziangalia hizi sheria na nudhuma alizoziweka Mtume, utaona al-yawm yani aktharu nasi tatbiqan laha ni al-gharb, watu ambao kwamba wako karibu zaidi katika kutabikisha baadhi ya madhahiri ya mazingira na usafi wake ni wasokoa Waislamu. Hum nalu dhalika am adraku dhalika am alimu dhalika bimujarradi uqulihim. Amma nahnu ma'shara almuslimin indana naqlun wa aqlun, sisi tuna wahyi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia hivi na hivi na hivi, iwe akili yetu itafika kujua jambo hilo ama isifike, lakini tayari ametangulia kuambia hadha ma yuslihu ahwalakum, mkifanya hivi mtakuwa vizuri. Leo watu ambao hawana wahi, hawana mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuwa wametupita mbele katika haki kama hizi. Leo sisi Waislamu katika miji ya Kiislamu tumekuwa twatukanika kwa sababu ya kutweza na kutoifuata sheria ya Mtume Muhammad sallam, na kutukanika sisi twamtukana yeye Mtume Muhammad sallam. Hawa ndio Waislamu, huu ndio Uislamu. Wachafu, hawafanyi kadha, hawafanyi kadha. Ukiangalia yote, kuanzia usafi na uchafu wa mdomo, matamshi yetu, kuanzia usafi na uchafu wa matendo yetu, na kuendelea usafi na uchafu wa mazingira yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuweka hizi kawanin, siku moja amepita, hadithi katika Bukhari na Muslim, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona masahaba wamekaa. Katika kukaa kwao Mtume akawaambia, iyyakum waljulusu fi turuqat, tahadharini ama ole wenu na kukaa katika vibaraza ama katika njia njia, kwa maana njia zimewekwa limasalihi nnas. Huyu apita aenda msikitini, huyu aenda shule, huyu aenda madrasa, huyu aenda hospitali, huyu aenda dukani, lakini at-turuqat lam tuj'al liljulus. Asli ya njia zimewekwa ni za watu kupitia, hazikuwekwa njia kwa ni za watu kuweka maskani na kukaa. Masahaba walifahamu kuwa hii amri ya Mtume si ya tahrim, si ya nahi. Nahi yake hii aliposema iyyakum, hii nahi si nahyu tahrim, wakastafsira, ila ingekuwa wamefahamu moja kwa moja wasingeuliza, lakini akamwambia Mtume sallam, ma lana buddun, hatuna budi, hiya majalisuna, haya ni majalisi yetu, natahaddathu fiha, twazungumza ndani yake, yani ya mambo ambayo kwamba si ya haramu. Mtume akawaambia, fa idha abaitum illa aljulusa fa'atu at-tariqa haqqah, mkiwa hamutaki ama mkiwa mumeona hamuna budi isipokuwa kukaa katika njia njia na kusimama na kuweka maskani na kadha na kadha, basi utu tariqa haqqah, ipatieni njia haki yake. Angalia uzuri wa Uislamu leo, yani watu watunga desturi na katiba na Umoja wa Mataifa, miaka baadaye Mtume Muhammad sallam amekuja kupatia haqqun lil insan, Haqqun lilhayawan, haqqun liljamadat, haqqun lituruqat. Utu tariqa haqqah, ipatie njia haki yake. Na kabla ya Mtume Muhammad SAW sallam, kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika lisani ya Nabii Luqman alayhi salam, akimwambia mtoto wake, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka fa inna dhalika min azmil umur wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabligha al jibala tula. Kama la tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Akamwambia, akaendelea akamwambia, akaja kumwambia waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Haya yote yazungumzwa Nabii Luqman amwambia mwanawe kama wasia. Haya yanayozungumzwa hapa ni ya barabarani. Wala tamshi fil ardi maraha wala tusa'ir khaddaka linnas inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waghdud min sautika. Hai zote ni adab na taujihat yani ilahia lilbasharia, kuwa huu ndio mwongozo nataka mupite katika barabara zenu. Mtume akawaambia fa idha abaitum illa dhalika ama illa aljulus fa'atu at-tariqa haqqah, ipatieni njia haki yake. Masahaba akamwambia wama haqqu at-tariq, haki za njia ni zipi? Mtume akataja katika hadithi hii haki tano, akasema ghaddu al-basar wa raddu as-salam wa kaffu al-adha wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Haki za njia ni kufumba jicho lako, usiangalie aibu za watu, usiangalie wanawake wa watu, usiangalie aura za watu, usichungulie nyumba za watu, usisikize maneno ya watu, usiangalie yaliyomo ndani ya magari ya watu, yote usichungulie simu ya mwenzako. Yote hii ni ghaddu albasar wa raddu salam wa kaffu aladha wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Kisha riwayat kadha na kadha zikaongezeka, wa irshadu sabil wa imatatu al-adha 'ani at-tariq, mpaka akaja al-Imam Amir al-Mu'minin fi al-hadith al-Allama Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, akakusanya hizi haki za njia katika abiyati shi'riya, akasema jama'atu adaba man rama at-tariqa, asema nimekusanya adabu ambazo kwamba jamaatu adaba man rama aljulusa ala at-tariqi min qawli khairi alkhalqi insana, nimekusanya adabu za yule mwenye kutaka kukaa katika vibaraza na njiani, katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimeyakusanya. Ni gani? Akasema afshi salama, haki ya kwanza ya njia, toa salamu biqaulika wa biaf'alika. Simwambie mtu salamu alaikum, ukimpata kona mbaya wamwibia. Afshu salam manake bilqauli walfi'l, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, akasema afshu salama bainakum. Ulama wakaja hii hadithi wakasimama, Mtume amesema afala adullukum ala shay'in, salamu sio salamu ni kauli, lakini Mtume asema ala shay'in idha fa'altumuhu, fahunaka farqun baina alqawli walfi'l. Mtume hakusema afala adullukum ala shay'in idha qultumuhu. Sisi salamu tuisema na midomo mara nyingi, lakini Mtume ataka assalamu bimaanihi alaliya, kuwa idha fa'altumuhu, mukifanya, maanake ukitendesha amani katika mujtamaa wako utapendana na mwenzako na utaamini na utaingia katika janna. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Akasema Ibn Hajar, jama'tu adaba man rama julusa ala at-tariqi min qawli khairi al-khalqi insana. Asema afshi salama wa ahsin fil kalami, eneza salamu na maneno yako ukisema ahsin fil kalami, qawluhu ta'ala wa qulu linnasi husna, waambieni watu neno zuri, neno jema. Akasema washammit atisan, mtu akichemua katika haki umemsikia barabarani, ni nyumbani, ni nje, umwitikie.
Akasema wasalaman rudda ihsana, mtu akikuamkua yeye umwitikie salamu yake yeye bora kushinda alipokupatia yeye. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Na hapa kuna mulahadha, tutanabahishane. Tukiamkiana salamu ni sunna, ni kuregeshea maamkuzi bora kushinda ambapo kwamba umenipatia wewe. Ikiwa huwezi, Mola asema au rudduha, au mregeshee vile vile, lakini usipunguze akali ya ile aliyokupatia yeye. Sisi twaishi Mombasa, tuna wasiokuwa Waislamu, twaishi nao, twafanya nao kazi, twasomeshwa nao mashule, twasoma nao. Baadhi wanaoishi Mombasa wasiokuwa Waislamu wajua salamu zetu. Mtu akaja akakwambia assalamu alaikum, wengi wetu waitikia vipi? Si Muislamu akwambia assalamu alaikum, waitikia vipi? Mwingine anasema salamu, au mwingine atakwambia wa alaikum. Mbona wasema hivyo? Wasema sunna. Mtume asema idha sallama babu raddul salami ala alkafir, umwambie wa alaikum. Tahadhari, usimsingizie Mtume maneno hakusema sallallahu alaihi wasallam. Tumesema kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Usinukuu maneno yani half quoted, usitoe maneno ya Mtume out of context. Ukitoa maneno ya Mtume toa maneno kamili. Hii hadithi nurudi katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa salamu, alomsalimia ni kafir Yahudi. Mtume akamwitikia wa alaikum, lakini suali, yule kafir alitoa salamu gani? Yeye alisema assalamu alaikum? Hasha wakal, alisema assamu alaikum. Lam aliangusha. Alipoangusha lam ikabadilisha maana ya amani ikawa ni mauti na balaa na uovu na maangamifu. Kwa hivyo hakumsalimia Mtume kwa salamu ya Uislamu, amesema assamu alaikum, ndo Mtume akamwambia wa alaikum ama alaikum, mpaka yule alipomwambia na Aisha, mbona wamwitikia amekutukana huyu? Mtume akamwambia na mimi yale alilonitukana namregeshea. Sasa uchukue scenario kama hii ama sababu nuzul kama hii, kisha uje uamkuliwe na mwalimu wako ambaye si Muislamu ama classmate wako ama workmate wako ama jirani yako, akwambia salamu alaikum, na mwambie wa alaikum. Sababu Mtume amesema hivyo. Umemsingizia Mtume, hujamsingizia? Na hapa ndio mashakili mingi ya Waislamu tulionayo, kuchukua kipande kipande cha aya ama kipande kipande cha hadithi ukatoa mahali si mahali pake, ukaweka mahali si mahali. Ikiwa amekwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikum ama alaikum. Lakini ikiwa amekwambia assalamu alaikum, ni haki yake umwambie wa alaikumus salam, na ukipenda muongezee rehma ya Mungu ikimpata silimu, wa rahmatullah, ikimpata rehma ya Mungu atasilimu. Lakini tusifanye makosa katika jafaa na mujtama kisha tumsingizie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah asema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Kisha mwisho akasema wallahu yuhibbul muhsinin, kwa Mola subhanahu wa ta'ala apenda wenye kutenda mema. Kwa hivyo rujuan alhadith, Mtume akasema ghaddu albasar wa raddu salam wa kaffu aladha wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ibn Hajar akasema afshi salama wa ahsin fil kalami wa shammit atisan wa salaman rudda ihsana. Akasema wa fil hamli a'in wa madhluman a'in aghith lahfana hdi sabila wahdi hayrana. Katika adabu za njia, wa fil hamli a'in, ukimwona mtu barabarani atembea ana mzigo, haki yake umsaidie. Na hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunajua katika sira kuwa mama mzee amesilimu sababu ya Mtume Muhammad alimsaidia katika mzigo wake, na yule mama alikuwa ametahadharishwa usimwamini mtu kama huyu, lakini kwa husnul khuluq yule akasilimu. Akasema wa madhluman a'in, mtu amedhulumiwa barabarani, watembea waona mtu aibiwa simu, anyang'anywa, aonewa, madhluman, wewe wasema kila mtu na maisha yake. Siku hizi waweza kufanyiwa robbery mchana na mtu akuangalia tu, ama hakuna hayo. Zamani ilikuwa mtu akimuonea mtu watu wote wakimfuata, lakini waona mwenzako leo adhulumika na wewe waangalia.
I'anatu almadhlumi min haqqi almuslim ala almuslim, bal min haqqi at-tariq. Kwa ukimwona mwenzako hata si Muislamu adhulumika, na hata anayemdhulumu ni Muislamu, ni wajibu wako wewe kumsaidia aliyodhulumiwa dhidi aliyodhulumu. Unsur akhaka dhaliman au madhluman. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man adha dhimmiyan fa ana hajijuhu yawm alqiyama, atakayemuudhi mtu si Muislamu bila makosa, na yeye ni siku ya Kiyama, Mtume asema mimi nitakuwa ndio lawyer wa yule dhimmi. Utashinda kesi hiyo wewe? Kesi lawyer wa opponent wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wa madhluman a'in aghith lahfana, mtu amechanganyikiwa, amefikiwa na shida, ameshukiwa na matatizo, wewe ni haki yako wewe, ikiwa una uwezo ufanye ighatha. Akaendelea wa aghith lahfana, akasema wahdi sabil ihdi sabila wahdi hairana, mtu ampotea njia, njia kwenda huko ni wapi? Kila mmoja akwambia. Nakumbuka mwanzo wangu kwenda Nairobi, nimeshuka basi asubuhi, nataka kwenda mahali, nauliza njia, kila mmoja hata kuna nataka kuitikia, kila mmoja na njia, hakuna hata anayekuangalia. Kwa hivyo katika haki za njia, mtu akikwambia mahali fulani ni wapi na pale mahali si pashari ni paheri, ni wajibu wako mwelekeze. Wa hakadha huququn litariq. Sasa tujiule sisi katika ghadhul basar tuko kiasi gani? Katika kufunga macho yetu, ukisimama katika traffic lights, watepeleka gari yako, waangalia gari ya mwenzako ama uangalie? Pengine ana mke wake, pengine ana sister yake, pengine ana kadha. Utaona salafu na salih walikuwa wakitembea wakiangalia chini. Siku hizi ukiangalia chini utaona matuktuk na magari na pikipiki. Lakini angalao jaribu usiwe wewe kila saa una iltifatat. Wasema as-salaf almultafitu la yasil. Wewe ikiwa watembea waenda Mwembe Tayari, kila ukisimama wasimama huku, angalia huku, utafika saa ngapi? Lakini ikiwa wewe wajjahtu wajhia ushail, mimi najua naenda, ukitoka nyumbani wajua waenda wapi. Na sababu ya mtu barabarani kusimama simama, ametoka nyumbani hana plan aenda wapi. Na wengi wetu tukitoka hapa plani kubwa ni kula, baada hapo hatuna plani nyingine. Wengi wetu tukitoka hapa plani yetu ni kwenda kula, kuzika, alhamdulillah yote zika. Baada ya kuzika na kula pilao, baada hapo wasubiri waambie twende mahali fulani. Yani Muislamu aishi bila khutta fil haya, sabahlala, waishi huna malengo katika maisha yako. Kwa hivyo ghudda albasar, akasema wakufa aladha, maudhiko yako wewe usiyafikishe watu, usifanye jambo la kuudhi watu. Mtume Muhammad sallam katika hadithi nyingine asema, yani man'uka adhaka ala nnasi sadaqatun minka linafsika, fi maana alhadith, wewe kuzuia balaa yako isimpate mtu ni sadaka yatoka kwako yarudi kwako. Yani mimi sina khairi kumpa mtu, basi nifanya nini? Mtume aliwaambia masahaba, mimi hatuna khairi. Mtume akamwambia tabassumuka ala wajhika sadaqa. Mwisho akaja akamwambia kuzuia shari yako isimfike mwenzako ni sadaka yatoka kwako yarudi kwako, minka ilaika. Watu wengine watakaofanya Western countries wafanya ni ada na desturi na sheria, watafungwa. Sisi tufanye kuwa ni sunna maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla chengine na lingine. Kaful adha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imatatul adha ani tariqi sadaqa, wal adha anwa'un. Kuna adha kwa sauti. Leo wewe upite na gari na honi na mahonda magari mahoni hapo kwamba watu pengine ni usiku wamelala, kuna wagonjwa, waona hakuna neno. Upite na honda katika vibarabara vya mtaani, watoto wacheza, yote hiyo ni katika adha. Wewe waona una haraka delivery yako atakufikisha mahali. Kuwasha nyimbo hata kama ndani ya nyumba yako, lakini maudhiko ya yale nyimbo, hata nyimbo wasema ulama wengi asa, hata darasa wasema Imam Sha'rawi asema ma zada anil adhani min mukabbirati saut dawdaiya diniya, yani yatosha adhana, haya mengine basi tutafanya, lakini laisa min ash-shar'i fi shay, khasatan ikiwa kuna watu wanaudhika kweli ni sunna, lakini wanasema aitwaje, Jalbul masalih na kuna daf'ul mafasid. Daf'ul mafasid aula min jalbil masalih. Mimi nataka bana darasa atasikia mtu kweli, lakini darasa hii huwa atasikia atafaidika, na kuna mwingine atapata shida. Kwa hivyo kuondoa shida ni aula kushinda kuleta maslaha ambayo si ya faradhi. Fama baluka ikiwa ni si ya faradhi, ikiwa ni ya faradhi, hata si ya faradhi itakuwa ni hali gani? Kwa hivyo nakufa al-adha anin nas. Leo Mtume Muhammad sallam atuambia kwenye hadithi, ittaqul la'anaini, chungeni na laana mbili zinazosababisha nyinyi kuwapata laana mbili. Nini? Mtume akasema at-takhalli fi at-tariqi au fi dhilli an-nasi au fi dhillihim. At-takhalli fi tariqi an-nasi au fi dhillihim. Wewe utoke barabarani, tunaona watu barabarani, mtu amefungua tupu yake akojoa, wala hakuna anaweza mwambia kitu. Mwingine dereva wa tuktuku hana choo, amesimama mahali anshuka, aona hapa ndo pa kufanya nini, pa kufanya choo chake. Watu wapita, watu wanazama msikitini, wajisababishia watu wa kulaani. Hiyo ni hatari na kupata na ujra unaoweza kupata wewe kwa kusafisha sehemu ama kwa kuondoa adhaa katika sehemu. Tunasema katika hadithi, raaitu rajulan yataqallabu fil janna lishajaratin azahaha an tariqi nnasi kana tu'dhi nnas. Mtume asema nimemwona mtu katika pepo yuko raundi raundi zake, azunguka ndani ya janna. Amefanya nini? Asema ameswali tahajjud, ama ameleta Qur'ani khitma nzima kwa siku. Tayari yuko watu wako duniani, yuko janna. Amefanya kitu gani kikubwa Rasulullah? Asema kulikuwa na mti barabarani waudhi watu, yeye ameukata ule mti. Sisi leo barabara tuliotengezewa watu wapite, twaziudhi kwa kuweka miti, kwa kufunga wanyama, kwa kupaki magari vibaya. Yote hii ni katika ona, hata kama una mazishi, hata kama una harusi, fanya utakachokifanya wewe, uangalie usiudhi na wengine. Maiti ana haki yake na wengine wana haki yao. Uwe una hafla ya mtaani, ni samai, ni kadha ni kadha, angalia utakachokifanya usiudhi na wengine katika mtaa ule na katika njia kama zile. Una biashara yako, na hawa ndio wenye balaa kubwa zaidi. Kati masahaba na salafu na salih walikuwa wakimwona mtu, Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa na rafiki yake, hakosi majalisi yake. Akaja akaambiwa, huyu rafiki yako amepiga palasta nyumba yake, kwa lugha wakati ule kwa tayyana jidarahu, ameupiga udongo ukuta wake, na ardhi yake ilikuwa mwisho wa ploti yake. Kwa maana udongo umeongezeka ni nchi ngapi? Yazidi nchi moja. Ngumu sana. Imam Ahmad akawa hamsalimii tena, mpaka yule akamfuata, vipi? Akamwambia, wewe umefanya kadha, kama wataka salamu yangu tena, toa ule udongo ama vunja ukuta uregeshe nyuma upake udongo tena. Sisi leo tunaokula kwenye kabro za watu na barabara, mahoteli ni wangapi? Leo wenye mabasi kupaki basi yake barabarani na abiria wake akiwapakia katikati ya pavement. Leo mtu kiwete, mtu hana, akipita kwa barabarani atakayegongwa na ajali nani masulia? Tunaona pengine unaweza kuona kitu cha kawaida tu haina neno, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema a'tu tariqa haqqah, hukatazi kufanya biashara yako. Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala katika Ihya Ulumuddin ameweka babun munkaratu shawari', mambo maovu yanayofanywa barabarani. Akasema wa minha bina'u dikka adaka, wewe nyumba yako ukatoa kibaraza mbele na kile kibaraza si katika ardhi yako. Duka lako ukaweka na meza nje, na mtu amlipisha, ardhi si yako, mtu umemweka barabarani wamlipisha kwa mlangoni kwako. Wewe mlango ni wako, lakini ile ardhi si yako. Kwanza wala haramu, pili wewe wazuia watu wafanya tadhiq ala tariq, watu wapata tabu kupita katika njia zao. Taona ni ada, utasema naruhusiwa na county. Wewe na county nyote wawili mko rabbul county, na rabbu county awasubiri wewe na mwenye county yako. Kwa hivyo tujaribuni hizi haki za njia tuzipatie haki yake. Na nachukua fursa hii kuwapongeza vijana wa Old Town ambao wamejitokeza hivi karibuni kama waitwa Kuza Reclaimers, Ambao kwamba wanasafisha mitaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi, inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyib wa jamilun yuhibbu al-jamal wa nadhifun yuhibbu an-nadhafa wa karimun yuhibbu al-karam wa jawadun yuhibbu al-jud fanadhifu afniyatakum wa la takunu kalyahud. Safisheni makawanda yenu. Mtume ameamrisha masahaba wasafishe nini? Sisi leo makawanda yetu wamwaga pampers, wamwaga machafu, wamwaga chakula, wasubiri kaunti kama hafanyi jukumu lake, wasubiri vijana maskini wakufanyie, na hauna hata appreciation, bado wewe waongezea tena na tena. Na katika jumla wanaofanya haya haya kwa haki tariki kupoteza ni hao wenye kufaa kusimamia. Atakuja atachimba shimo, atengeze mahali, afungue kabro, ziache pale pale na takataka zake. Yote hii sote tutakwenda kusimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuulizwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala arhamu maiti wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie na sisi umri mrefu na husnul khatima inda al-maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.